That feeling kwa nataka unipatie ile venye tuseme sahii like 2000s music yenyu ilikuwaje?
Sound ya
Okay, hapo pale kenye umejaribu kutuonesha ni struggle ya as an artist tukicome up, it was also a struggle.
Yes. Nimeelewa. Yes.
But now I want us to compare juu ukiangalia then you guys mko mna work on CDs, sahii kuna vitu kama Spotify. Kitambo ulikuwa radio ndio unang'ang'ana nayo, sahii kuna TikTok. Ulikuwa na TV premieres, sahii ni YouTube ndio tuna premiere mziki nayo. There were live shows venye umesema. Sahii watu wanapiga tu ma reels, wanaingia na hata wanapiga live zao wenyewe. And lyrically kulikuwa na hizo lyrics zenyu ndio lazima zingekuwa kali. Sahii msanii anatoa tu kitu na anafanya dance challenge. So my big question was, what era do you think was hard to succeed in, and what is just the feeling around it?
Nimeelewa. I would say this, eh? When we were doing it, actually motive yetu ama aim yetu sana sana sidhani kama ilikuwa do sana. Unaelewa? Ilikuwa tu manze tumepata opportunity ya kufanya music. Umeelewa? Na haya tukijirekodi hivi ndio mtu anajisikia. Yaani tulikuwa hiyo stage. We don't know what we are doing, eh? Unaweza pata labda the producers ndio yani stars zilijialign, alafu unapata hiyo time pia kuna system lazima ufuate ndio mziki ifikie msee. Kuna system lazima ufuate ndio upate mashows. Unaelewa? Sana sana ukiwa kwa lebo mambo yako ilikuwa rahisi. Hizo enzi kulikuwa na like 2 3 labels. Si kama sahii kila mtu ako na label yake.
Unaweza zikumbuka kulikuwa na gani gani na gani?
Ogopa, Calif Records na pia Ted alikuwa na yake, sijui alikuwa naita Audio Vaults, I'm not sure. But pia Ted alikuwa na group yake fulani. Lakini watu walikuwa mainstream walikuwa wawili sana sana. Ted ukumbuke ndo alitoa kina Gidigidi Majimaji, alikuwa na group yake fulani, lakini naona alikuwa na emphasize on sound fulani hivi. Ujue yeye ndio bado wa kina Nazizi na Waire.
Waire.
Necessary Noise, eh? Sasa kulikuwa na hizo tatu somehow. So hatukaa sisi hatukuwa under any label. So mara mingi tulikuwa tunapata tu the great breadcrumbs. Ama saa zingine ukipata show ni ile tu mafan ndo wamekudai.
Umetaja three labels back then.
Yes.
Sahii ni label gani zina stand out kama zile label? Because umeongea point kubwa sana. These labels zilikuwa zina stand out na zilikuwa zinacheza mziki na vitu zilikuwa zina happen. Right now, do we see the same right now? Do you see any labels zime stand out sahii?
Saa hii kitu nimerealize, you don't need, era za label zimeisha. Because label, unajua kazi ya label ni kitu ya kwanza kusambaza mziki yako, kuinvest in you as an artist, as in kukumwagia do, kukudress and all that. But ukiangalia sasa hivi leo vijana wanafanya hii maneno mzae. Siku hizi unafungua tu channel yako ya YouTube, Instagram, TikTok, nini nini, una download mziki kutoka kwa Mneti, unairapia, una post, una post ma reels wiki mzima, wiki mzima. Akia Mungu unastukia ngoma imeenda.
And
Kijana akiwa tu kwa bedroom, unaelewa?
don't you feel like nyinyi mlikuwa na structures back then? I'm not saying you're not yet there, but you're still here.
Yes.
But back then there were better structures in terms of helping to create a channel for certain people to come. As much as tutasema kulikuwa na hiyo bullying ya certain group of people, but right now the field is too open that we don't have people wenye wanaweza kaa kwa hiyo field.
Ni ukweli kitu nasema, but mi naweza sema hivi, eh? Hiyo tu concept ya kukuwa na watu wanaweza control music, hiyo ni a very bad concept. Mi naona sahii iko sawa, kila mtu ako free, unaweza imba kwa bafu yako na upost ngoma yako na ishike. Unaona hiyo enzi utapata kama watu wanataka tu hii mwaka watu wasikize R&B. Unaona monopoly kaa hiyo? Na ujue hiyo ni programming. Hiyo ni kama mna set you up for a certain frequency. Huwezi jua agenda hao ni nini. Itabidi msikize hizo R&B juu radio ni zao, unaelewa? Gazeti ni zao. Wakisema hii ngoma ya nani ndio inaenda.
Ndio inaenda.
Ndio inaenda. Mi naona sawa, sikatai, but mi naona pia hiyo kuna disadvantages zake za growth. Unaelewa? Kuna mahali ita stagnate. Lakini saa hii unaona saa hii with these times ndio vitu saa hii zina consume faster. So unapata mziki hazina shelf life, hakuna nini.
Lakini pia hizo ndo disadvantages za mziki vile ziko. Kila kitu iko na disadvantage na advantage.
Na advantages.
Unaelewa? But mimi
What was the feeling around the shows? Sahii ukiangalia shows za sahii na kitambo, juu mi nakumbuka kitambo ungesikia tu tuseme nyinyi the likes of the heavyweights, kina Bobby Mapesa, akina Jua Cali.
ilikuwa better.
If there was a show, bro, it was a show.
Yes. Let me explain. Unajua kwa nini?
Do you feel the same right now?
I don't think so. You know why? Because unaona hizo time mtu alikuwa na anticipate kuona Bob. Yaani utaona Bob Instagram au utaona Bobby pale popote. Wewe unaonanga tu Bobby kwa TV. Unaelewa? Sasa unajua ukimuona kwa stage it's a different feeling. Lakini saa hii mtu anaweza kukuona video zako the whole day TikTok mpaka by jioni anaona huyu ni msee nammezea. Unaelewa? Sijui kama unaelewa. Anaweza kuku inbox na usipojibu, haki ya Mungu amejamia ukweli. Mimi kutana na ma inbox zingine. Juu unajua huwezi jibu kila mtu. Mtu anaku DM hujajibu. Juu huwezi jibu kila mtu. Unaelewa? Ajui kuna DMs kama 60,000 per day. Usipomjibu maza anatuma ingine ya emotion. Unaona vile dem anaweza kutumia paragraph. Maza unakiangalia na maza kijana yenyewe amejaa. Huyu jamaa ako in his feelings man. Na hatujuani. Unaona kitu kama hiyo? Sasa ni I think watu wana feel entitled sasa.
Sana.
Juu unaona msanii ndio huyu.
So back then as an artist, hakuna IG, hakuna TikTok, hakuna anything. Bobby ukitokea area, what was the feeling tukutokea mtaa?
As in, okay, unajua sasa mimi ndio niko kwa hiyo scenario, eh? So the best way I can explain it, eh? Ni different na sasa. Unaelewa? Hizo siku mtu alikuwa na kutouch, anaona ni kama ameshika kitu hajashika tena. Unaelewa?
Okay.
Saa hii watu wana expect to post pale unaishi, watu wanajua pale unaishi, watu wanajua gari unaendesha, watu wanajua bibi yako, bibi yako anavanga nguo. Yaani unaelewa?
I get.
So ina run down to not about music peke yake.
So do you think artists today wana get vitu easier than it was with you guys back then?
Lakini mimi naona pia wapati ile joy ya joy ya kutoa ya being an artist, badala ya lazima udance kwa TikTok, lazima ufanye PR fulani sijui unaelewa?
Ya being an artist.
Yaani tu ile mziki yako tu ina trend tu purely juu ni poa.
Nakuget. Ni poa.
Sijui kama unaelewa. Mimi naona hiyo feeling hawaijui na sidhani kama watajaijua.
Anyway, at your peak umesema kulikuwa na Nonini, kulikuwa na Jua Cali, kulikuwa na Bobby Mapesa. At your peak.
Sasa ndio tulikuwa underdog, tulikam after au kiasi.
At your peak sasa.
Yes.
Tell us about Bobby Mapesa at his peak.
Shows kibao.
Money.
Kibao. Lakini ujue pia hizo enzi pia doa haikuwa sana hivyo vile unadhania.
Girls. Okay.
Kama saa hii. Unaelewa? Hizo enzi ujue kitu kama 50,000 manze ni kama mita 5. Unaelewa? Yani industry haikuwa na do hiyo time. Do ulikuwa unapata tu labda kwa shows. And how much can a person really pay you hizo time? Umeelewa? So unapata ndio kwa mtu wa kawaida ndio ni pesa nyingi. Lakini ukiwa kwa limelight si ati ni do nyingi sana. But listen, it was not about the money. Unaelewa? Hiyo tu kuitwa Kisii ama kuitwa Arusha na watu wamejaa kwa club wanaimba ya song yako, at the end of the day wamekupatia 70,000 fulani. Mazuri, unaona uko fiti mbaya sana. Unaelewa?
Hiyo time ukiwa hiyo,
Alafu mziki pia iko na last longer. Unaweza pata mziki mmoja unaweza kulia 2 years. Na kila weekend uko na show. Na perform tu ya ngoma moja. Unakwambia sasa hiyo sidhani kama vijana wanaweza understand what I'm saying.
Tutaenda zaidi tukifanya sasa comparison zaidi. But hapa nimekutajia hizo jina tatu. Nimesema Nonini, Jua Cali, kuna Bobby Mapesa.
Yes.
Sasa hiyo uko peak sasa.
Yes.
Sasa kama underdog. Nani alikuwa amebeba Kenyan urban music hiyo time?
Jua ndo alikuwa na msukuma zaidi. Kulikuwa na kwa watatu umenitajia.
Hawa watatu, Bobby Mapesa, Jua Cali na tuko na Nonini.
Jua alikuwa anamtaja sana. Mimi nilikuwa underdog. Mimi hata huwezi nitaja nao wase.
Anasema at your peak.
Mimi huwezi nitaja hata nao wase.
Nataka sikiza Bobby Mapesa. Nataka nikupatie, nilikuwa nakusikiliza. Nilikuwa nasikiliza kina Mejja, nilikuwa nasikiliza kina Jua Cali, nilikuwa nasikiliza kina Nonini.
Yes. Yes.
So you were there at some point. You guys were on the same level.
Kuna time kwa tunangojea ngoma yako tukiwatch, tunangojea itafika saa ngapi, ile sauti yako and everything. The question is, who was now carrying the urban music on his shoulders?
Kweli. What do you mean urban music? Okay.
Back then ulikuwa unajua urban music ni ile inamaanisha ile mziki yenye mlileta juu yote mnajua nyinyi mnakuja pia te mziki mingi zilikuwa zinachezwa ni malingala back then.
Okay.
Mziki mingi ilikuwa inachezwa ni zile zenye tunaita za nyumbani, kila mtu kwao.
Nimepata.
So umeleta urban. By the way guys, whoever is watching, don't think that urban music imekuja sahi.
Yes.
Urban music came kitambo. Even the style you guys mko mnaileta, hiyo si ni genge ina come and all that.
Kio time.
That was urban music back then. Who was carrying Kenyan urban music?
Okay, naweza jibia swali hivi. Kulikuwa na wale wale the same faces kwanza. Kuna kina Redsan,
Redsan,
kuna kina Nameless.
Nameless,
Yaani hao ni wale show ikiwekwa lazima tu wawekwe, unaelewa?
kina Wyre.
Kina Wyre, Jua Kali. Ni kwa sababu nakuambia mimi huwezi ni compare na wase. Sikiza hizo names, au ni wase walikuwa wamesainiwa na very big labels. Mimi nilikuwa the underdog from Huruma.
Hawa tatu nipatie moja. Nani alikuwa ako best amebeba mziki ya urban hiyo time, Kenyan urban?
Mimi naweza wote tu, juu kila mtu alikuja.
Nipatie moja. Najua hutaki kunipatia moja, nipe moja.
Imagine, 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 imagine uwezi.
1 2 3, nipangie in 1 2 3.
Imagine uwezi. Juu kila msee hapo, mimi nakwambia alikuwa tu anafanya mambo yake kivyake. Unaelewa? Juu ukitaja wataje, kila mtu ako na discography yake wazimu.
Okay.
Kila mtu ako na hits zake. Huwezi sema ati huyu msee alikuwa amebeba game kushinda huyu.
Acha another question to kubeba hiyo.
Ni kwa sababu labels zilikuwa zinabeba game.
Sawa. Sahi kila mmoja ameangusha album. Bobby Mapesa, Jua Kali, no nini. Nani atauza kuliko mwingine?
Mimi of course.
Why now wewe na hutaki kusema yote ulikuwa unabeba?
Sai.
Wewe ndio ulikuwa uko top.
Sahi nani ako na hit ya 2026 sahi?
Wewe.
Sasa situmalizie story hapo.
Anyway, tulikuwa tumeanza debate moja safi sana tukilink up the experience na the feeling ya mziki baadaye. But now I want to come to now the comparison between the old school and the gengeton. What do you feel? Wewe unaweza sema nini kuhusu kitambo mziki yenyu back then ikiwa inakam na saa hii ile yenye iko gengeton and hizi zinaitwa Arbantone,
Kwa hivyo hizo ndio ziko sahi.
Gengeton, Arbantone. No, I just want to compare the hizo. Juu unajua umeniambia tukiangalia kitambo umeniambia rap sana sana ilikuwa inatoka ghettos and all that. And you guys nyinyi ndio mlileta mziki. Tuongee tu kweli venye umetaja hizo majina zote ni kisikia wengine walikuwa wanasema walikuwa wanaishi hapa Calif, hapa hiyo area.
Yes.
Ah, wewe ulikuwa unatoka Huruma. Kila mmoja anasemanga venye alitoka kwa down areas. Our gengeton artist Arbantone pia wametoka kwa the same. So nataka tu compare tuone the old school and the new school sahi yenye iko. What is the comparison? Unaona aje?
Mimi naona hivi. Kitu ya kwanza naona maproducer wao, ama naweza sema maproducer wao siku hizi ni wengi sana mpaka huwezi pinpoint. Okay guys, where are we heading? Unaona kama hiyo enzi you could tell, hii ni Kenyan sound. Hata uende majuu ichezwe tu hivi katikati ya mix ya Jay-Z, mix ya Elephant Man, hii ni Kenyan sound. Unaelewa? Hiyo ni one thing. Eh?
So hapo tunasema gengeton ime lose authenticity ya Kenyan music.
Sitaki kutaja genre.
The new school. Tusitaje the genre basi, tuseme hivi, the new music from Kenyan artist ime lose the authenticity ya the Kenyan music.
Naweza sema tu the new, ni kama yes. Authenticity. Yes, ya the Kenyan music. Na ndio kwa sababu mafans walihepa. Mafans hawezi enda pale kuko confused. Figure yourself out guys, we will come. Unaelewa hiyo attitude.
Okay.
In the meantime, wacha tusikize Diamond Platnumz na Harmonize. Umeelewa? How they seem like they have figured themselves out. Unajua Kenya nasema? But in our we had them on lock. In fact, these guys walikuwa wanakuja kututafuta sisi Kenya. From Nigeria to wherever.
So is it a downgrade? Kutoka ile mziki tulikuwa nao tume downgrade.
Of course it's a downgrade, lakini wanaweza argue wana make do sahi.
Okay.
So who am I to say? Unaelewa pia position na simama za, unaelewa? Wana make do. Siku hizi unaweza chukua rhythm ya Skillibeng, uirapie na Sheng na unde do. Sasa mimi ni nani kukuja kusema oi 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 buda buda? Utaniambia wewe mzae buda mzae mzing jo umechapa mzae, enda urelax.
So,
So hiyo ndio kenye nasema, yani sahii mziki imekuwa ni kama snack food, eh?
So
KFC, yani mziki ni kama KFC sahii.
comparing the two, what did you guys do better?
Yes. Yes, we were more authentic. Okay, naweza sema hivi, we were more passionate because si hatukuwa tunaangalia do. Kitu ya kwanza, unajua ukishaanza kuangalia pesa, kitu yote unafanya ukishaanza kuangalia pesa, semi ni wrong thing to do, but ukisha kuangalia pesa unaanza kuishape ikae kama hiyo pesa, unaelewa? Lakini saa zingine kitu kukuwa organic and sharp around the edges, saa zingine hiyo ndio kitu una need, soul yako ina need, unaelewa kenye nasema?
Okay. Okay.
So mi naweza sema kitambo tulikuwa na put our more time in it, unaelewa? Tulikuwa na producers walikuwa naelewa kitu wanafanya, unaelewa? Na pia the timing was right na stars zilijialign. Mja pia kuna na essence of luck na good timing, eh?
Sure.
Yes, sasa ni hizo zote zimewekwa pamoja, but sahii everybody can do whatever he likes. That's why hakuna ile unaweza sema hii ni Kenyan music.
But on the same, as much as tunasema it's a downgrade and music is everywhere now, we can't be sure ni music gani yetu. Ni nini wanafanya better kualiko? What is that one thing wanafanya better?
Unaona hii wave ya social media, most of us tulichukua for granted, unaelewa? So watu wakudive in it early enough, unaelewa? But hao walikuja nayo, so they understand. Mja times zimechange, sahii it's a digital time, kila kitu ni digital mzae. Kama ufanyi anything digital uko nyuma. So kitu wako poa nao ni wako poa the digital nini, unaelewa? Yaani anaweza shika simu hivyo kufanyia magic hivi kitu kaa wewe huko rada, eh? Ni vitu nyingi zinaweza kupita sana na lazima ukuwe updated. Emojis zina updateiwa every day, kila moja inamaanisha kitu fulani. Kawe ni fala zitakupita, unaelewa? Na hivyo ndio watu wana communicate sahii. Sheng saa hizi na si kaa enzi yangu nilikuwa natunga Gwara Winch inakaa 2 years ikiongelewa Gwara Winch, Gwara Winch.
Ikiongelea ongelea.
Saa hii Sheng inatungwa leo, kesho imeongezwa re na mbele imeongezwa W. Kesho kutwa katikati imekuwa dot na mtu anakohoa ikiisha, unaelewa?
So utakujaribu kusema sasa, tuseme for example ungeambiwa old school Kenyan hip hop or gengeton, ungechoose gani?
Hii ni swali ngumu, lakini mi naweza sema naweza choose sahii pia juu sahii kuna variety,
But wanasema gengeton wanasemekana wameisha. Sijui kama umeambiwa hivyo, wanakuja wanakaa 1 year wanapotea.
ndio hiyo sasa. Mi nataka waishe wengine watokee, yani mi nataka, unaelewa, mi sina haja kujua Kenya wameisha ama nini ama oh, unaelewa, wengine watokee wafanye mziki na bamba, tuendelee tuendelee buda. Oh, nyie mkumaliza one month mliisha haraka sana, poleni. Nani wametokea hapa ntona, sawa sawa sawa, tuendeni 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 buda. Ay, nani ameshika sasa? Mi that's how I move.
Sasa between the generation yenyu na the today's rappers, twende one on one, because unaongelea mambo ya writing, unaongelea mambo ya flows, authenticity, but sasa twende one on one.
Mi sieki emotions.
Nataka uniambie nani atashinda sasa.
Okay.
Aya, Wakadinali,
Na nani?
you and the likes of you, one on one. Chukua wale best your time, mimi nakupea kidogo tu sahi.
Mi nikisikia kusema kweli, mi nikisikia Wakadinali na they can agree with me, eh? Nasikia Kalamashaka. So mazee, unaweza enda head to head na Kalamashaka mzae.
Who wins?
Ai, Kalamashaka of course. Mi nikisikiza Wakadinali ni 2026 Kalamashaka.
Breeder LW
Ehe. Na nani?
Na your generation. Chagua tu mtu yote, hata wewe.
Breeder LW na our generation.
Sasa hii by the way ni wacha nifanye, nilikuwa nimekuambia between generation yako and today's rapper who wins, so you can pick either.
Kama nani? Mja ungeifanya iko rahisi kidogo.
So unaona kama hii tumesema Wakadinali uka choose Kalamashaka, right? Na ukasema ukisikia Wakadinali una feel ni kama au bado, so yeye ndio angewin. So Breeder LW, continue the same flow.
Okay, Breeder LW nikimsikiza ni mkali, lakini pia namsikiza na sisikii kitu ni unasikia tu akina Kalamashaka, akina K South, akina, unaelewa, Bobby, akina, sijui kama unaelewa what I'm trying to mean.
I get. So baadaye nitakuambia.
Na ngoja uniambie mtu ndakuambia sijaisikia hiyo sound tangu nizaliwe.
Ah, nice. So Breeder na old generation watashinda tu, of course.
Of course, of course.
Trio Mio
Na
na old generation.
ai, lakini hiyo jina old generation tafadhali ipe jina ingine.
Unajua nimesema, nasema hivyo kwa nini? Kuna maartist wengi, sitaki nichukue, sitaki ni pin mmoja, napiganisha tu generations.
Juu pia hiyo old generation ni refu. Ukisema old
Nikipiganisha venye umepick unafanya vizuri. I like the way unaanza, by the way unaanza poa sana. I don't know why mbona uko na issue nayo.
Ah, niko ne
Trio Mio. Trio Mio. Si unaangalia tu ni nani anaweza anaweza mtandika kwa hiyo generation ya kitambo.
aya, Trio Mio, Trio Mio. Trio Mio na nani? Trio Mio ameimba wimbo gani? Jina yake nishasikia.
Hujui Trio Mio?
Ah, jina yake, eh?
Dundai. Ah, sorry, what am I saying?
Si unaona hata hujui wimbo yake.
Ah, we, najua Trio Mio.
Ujui mzae.
Mwenye ameimba wakiwa na Meja.
Ujui wimbo yake.
Najua, sasa niseme.
Ona vile kompyuta yako ina rrrr, Niambie moja.
Azi, naijua. No, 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 no. I know Trio Mio music na ndio amekuja na
Ona vile unafikiria 3 minutes zishapita.
ishapita Trio Mio.
Niambie ngoma ya Bobby Mapesa moja.
Wezere, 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 joni za uzi za wezere.
Cheki, cheki. Buda. Sasa hizo maswali inafaa, cheki, hizo maswali inafaa uache.
Aha. Ah, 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 siaji.
Kwa sababu sasa watu unataja hauna imani nao mzae.
Ah. Nozi, nataja Trio Mio because akona Trio Mio akona sound yake pia.
Lakini na like kama boys na like wasichukue mbaya. But unaona ujinga ngoma yake hata moja mzae. Hiyo inasema sikatai, nikikuacha hapa 55 minutes na nikuache na YouTube na AI utajua ngoma zake.
Nazijua. Eh. Like yo. Eh. Unataka kuniambia ati sijui ngoma ya Trio Mio, mbona unataka kuniambia?
Ona, ona.
Walai, uongo. I know the song ya Trio Mio.
Sema, sema. Dakika, ona, acha kugugu. Trio Mio, woi, Trio Mio wazee budangu jo.
Ah, ah, aha, aha.
Lakini sawa, I get it, I get it. Lakini hiyo inafaa kujibu, hiyo inafaa kujibu.
Inafaa inijibu nini? I know Trio Mio.
Hiyo inafaa kujibu hiyo swali unaniambia kutoka kwa new school na maybe
Hakuna ngoma kama Maintain na Saru, sijaangalia hapa, kuna mtandao.
buda buda. 9 minutes later after AI.
Cheza kama wewe, cheza kama wewe.
Oi, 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 oi. After AI, after AI. AI hata pia AI yenyewe imechanganyikiwa mzae. AI yenyewe imetake 7 minutes.
IG Trio, wacha.
Wow.
So tuseme hivyo, amefanya kazi poa sana ni yangi.
Ah, lakini hapana tusiseme hivyo, anaweza kusema jani young na akopoa eh.
Ukimcompare na anaweza pata chance ya ku outshine any of the rappers from back then.
Sipendi vile tunaiweka ni kama ni outshining thing.
No, we have to compare two generations, not outshine. This is hip hop culture, bro.
Juu because we are all building. Unajua si wote tuna build, eh?
But no, tusijifanye. Mi nimesema tunaifanya ki street cred.
Wacha tu niseme hivi, mi am sure kwa watu wote unataja, haki ya Mungu hakuna mtu anaweza beat.
Music ni music. Acha niku tutoe Trio Mio.
Hiyo generation unajaribu kusema.
Kuna mmoja bro, maybe mnaweza kosa kumgonga.
Eh.
Toxic Lyrikali.
Amedu,
Like he's outshining.
niambie ngoma yake moja.
A Toxic najua Chinje.
Niambie tatu juu umesema yeye ni number 1.
Kuna Chinje, kuna Story Yangu, kuko na nini ya New Year. Kuna hii ya juzi ya Dump Site.
Mzee unachambua sana watu bwana.
Kuna no, I love music ya Toxic Lyrikali as much as kuna mafans wengi hudhani mi waga na issue na
Okay, cheki, naweza sema hivi. Naweza sema hivi, nikisikiza pia huyo boy, sikudanganyi. Bado naweza sikiza Kalamashaka hapo. Naelewa? Naweza sikiza bro, come on.
Ai, hakuna wetu mwenye Scar Mkadinali.
Come on.
Huyo ulisema ni huyo wa Kardinali, so ushasema unasikia. Na hawa Matata
Walai mimi sijui yao, kusema ukweli yao.
hujui hao? Okay.
Wameimba wimbo gani?
Saru, kuna msichana anaweza piga?
Sitaki kijanani Jalie Ngori, naweza kuwa najua song yake.
Matata wamepiga song na Meja, ni group ya wasee watano
Unaona hata wewe hujui mzae, hata wewe hujui mzae.
wanaishi.
Nataka ukikubali, nataka tukubaliane kwa hii podcast. Sasa zile hujui, kubali. Unaona msanii, acha nikwambie. Unaona unaingia AI. AI, AI, cheki mzae.
Hakuna AI hapa, hakuna net.
Au unajua wewe ni Gen Z, unafaa ujue hizi vitu, unafaa unipeleke na rada.
Najua si wameimba na BN Mpishi.
Ah, wewe hutaki beef, hutaki beef na hao vijana, lakini hujui ya vijana.
Hapana, wameimba Mpishi. Ama si wameimba ngoma inaitwa Mpishi na BN.
Imagine mimi sijui hiyo ngoma. Lakini najua BN.
Sijui nini nini, but imetrend. BN najua unamjua because pia inakubalika.
I'm sure imetrend juu ya BN. But
Wako na ngoma inaitwa Inakubalika, kitu kama hiyo, si ndio? Chini chini, hujui huyo.
wallahi labda uniimbie hizi song.
I think kitu kama hiyo. So Saru umemsikia, anaweza compare any ladies back then?
Saru nikimsikia mazee bado nasikia Lady S hapo.
Eish.
Nasikiza come on. Na
Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones, na umeisema na unajiamini.
OG.
Kusema ukweli Khaligraph Jones pia nikimsikia akirap sana sana kizungu, mi namsikia tu na nikawa maniga wa majuto. Unanipata? Wacha nikwambie ngoma yake ishanibambanga. Eh?
Ati ukisikia akiongea na kizungu nasikia tu maniga majuu. Unajua hivyo ndio kitambo kitambo mlikuwa mnadhani hata Omoka si wewe, but kitambo Anisa mlikuwa mnadhani hata Omoka juu alikuwa anaimbanga kama wase wa majuu ana rap.
Sisemi yako chini, yako poa. Ona, usiniget wrong. Nataka ukumbuke. Nataka ukumbuke, ona. Nataka ukumbuke nimesema wanaunda do. So who am I?
To sure.
Umeelewa kenye nasema? Mi naongea tu kama Bobby mzae. Mi ni mzae.
Bobby Mapesa, shillings.
So mi naweza sema kitu yote nadai na vile na feel. Unaelewa? Ni mdeadly mbaya kurap. Boy yangu alikuwa anaitwa Bushnell mwenye alipass away. Pia kuna rap ingine ya kizungu na alikuwa mdeadly.
But Khaligraph Jones pia ameimba songs za Kiswahili.
Unaelewa? Ndio nasema.
Compare the Swahili songs to compare sasa the rap, Swahili rap.
Sikatai, lakini kani rap ya Kiswahili, I would rather, kama nataka kusikiza rap ya Kiswahili, I would rather listen to nani sasa? Wakadinali. So ni Kiswahili hao? Unaelewa?
Rather than Khaligraph Jones.
Lakini kama nataka the whole package na kufilio success, unaelewa, magari mingi, nimekula endorsement mingi, unajua kuna hiyo pia kwa hip hop, eh?
Sure.
Khaligraph Jones. Lakini kusema ukweli, mi haki ya Mungu sikaangi chini kusikiza wase. Sijaijipata nakaa chini nasikiza wase. Labda nisikize kwa radio. Unaelewa?
Bahati mbaya.
Kuna bahati mbaya juu ni Kenyan music, eh?
Huwezi cheza kwa YouTube, huwezi download, huwezi sikiza Spotify, maybe usikize kwa radio.
Si ati siwezi, maybe kitu kama hiyo. Ama wewe unichezee.
Acha nikuchezea.
Alafu acha nikushow different ya hits. Unaona hit? Kwa sababu nakushow hujui ngoma za wase.
But nimesema za Toxic.
Hit ucheze usicheze utaijua. Unaelewa kenye nasema?
Tam tam.
Tuseme banjuka tu. Unaelewa?
Banjuka tu. But Khaligraph Jones ako na mahits mob.
Mimi nakwambia hutasumbuka kujua ngoma kama hizo.
Hizo ukitaka naweza kunemia 1 million.
Sikatai, oh, naona usini get wrong. Hao ni maboys wa deadly, wako fiti na mazee pale wamefikisha game.
Okay. But
Bila hao manze tulikuwa tunadharauliwa saa hii, unaelewa?
we were comparing. Na from your comparison feels like bado hakuja kuja any new rappers who give something different, who are giving hivyo tuiweke hivyo because we are comparing kitambo na sahi.
Wako fiti. Yes. Okay, yes.
Si ati ukali ama si mkali.
Moja kitambo watu walikuwa different. Isa alikuwa mmoja, unaelewa?
Hatujaangalia ukali ama
No nini akuna sijui kuna ile kinasema yani ba lakini sahi exactly.
Vibe ni different tu. Huwezi compare. Bobby Mapesa ukimsikia ni yeye. Ukienda usikize Nonini ni yeye. Ukienda kusikiza wale vijana tena watatu hao kina Bien nani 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 ni yeye.
Enda kusikiza Mr. Lenny ni yeye.
Ukienda kusikiza Wyre ni yeye.
Enda kusikiza